Tutajie branch ambazo inaweza kupatikana Silver Elephant. Hizi emotion moment.
Maswali yao mengine machache.
Uliza.
Okay.
Umesema hapo kwamba umetukaniwa vitu vingi, umesema ungekuwa mtu wa kulipiza basi ingekuwa ndivyo sivyo. Naomba niende direct. Mashalako alifanya interview, alisema sana mashiti, na bahati nzuri watu walikuwa, tulikuwa tukisoma comment, watu walikuwa wanaonekana kuwa upande wako sana kwamba amezingua sana, lakini haukujibu, haukujitokeza
Yeah. Sana.
Kwa sababu Masha sio mtu mbaya tu kwa sababu kauchagua, ashaikuwa mtu mzuri kwangu.
hadharani.
Mimi na live na kitu ambacho ulinifanyia mara ya kwanza. Ubaya ni kitu ambacho ulikichagua unapokutana na mtu mara ya kwanza. So it doesn't matter, people can call you sweetie, can call you honey. Mimi sio mbaya kwangu, mimi naamini ni dada yangu. Masha na umri karibia na mama yangu mzazi.
Yeah.
Naongea ukweli, Lisa na Masha nakaribia na umri.
Mwenye simpati.
Mimi nimemfahamu Masha nikiwa shule. So nampenda sana na naamini haya ni maisha yanapita. Yeye kachagua uadui na kachagua kuniumiza, ila mimi sio mshirikina Masha. Siwezi, unaniumiza. Kwa hiyo ananipotezea muda, ananipotezea energy.
Yes.
Gigi ni mtu wa aina gani? Na natamani kujua ni You're sorry.
Real. I'm real, honey. I'm so real. Yaani hata naumia unavyoniuliza natamani kujibu deep, ila kama unataka kuongea mimi baby, nifuate kwenye gari nitakwambia I can't.
Okay.
Sio kwa ajili ya kumharibu. Nimeishi naye vizuri once upon a time. Nishaishi naye vizuri na sio mtu mbaya tu. Ubaya watu wanauchagua. Roho mbaya haina mwalimu, ni tabia mtu anazaliwa nayo. Kwa mimi siwezi kufundishwa kuwa mtu mwingine kwa sababu Masha amefanya moja mbili tatu kwa ajili ya swali lako.
Yes kabisa.
Masha ni msichana ambaye hustler, Mwenyezi Mungu atambariki kudra zake, ila sisi tunachokiomba kwa sasa we need to finish this. Kafungua kesi ya Nana, mimi nimeenda kumtoa Nana, it doesn't matter how which way au nini kimetendeka. Tunamshukuru mkuu wa kituo cha Central kwa kuheshimu career zetu na kazi zetu, kwa sababu tulivyoambia tuko na kikao na nyinyi, ndio maana tuko hapa pia. Tusingekuwa hapa. Wana shughuli nzuri sana polisi siku hizi. Kwa Nana asingetoka pia wiki kwa mimi sikuja kumharibu mtu. Hata wewe uniambie siri yako na sasa umeniamini.
Asante. Mara ya mwisho ilikuwa kwenye place ya Zuchu na tulimuuliza swali kuhusiana na vile ambavyo mmesameana na ambavyo mnaishi. Alisema mmoja kati ya kitu ambacho yuko proud ni vile ambavyo mmesameana na ukaja, hakutegemea kwamba ungekuja kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mlikuwa mnaongea and ilikuwa it's okay. How do you feel someone anakuwa proud of you now?
There's nothing I feel this. She's someone I talk to every day.
Na
Okay. Je, nikae hapa Nana. Kwanza namwangalia huyu. Nikae hapa eh? Okay, sawa. Zuchu ni msichana naongea naye almost kila siku. Okay, let me speak shortly about me and Zura. I don't wanna, mimi Zuchu juzi nimeongea naye, ameni change my mindset about hata witchcraft because I was into it in a short time, huh? Because I feel some spiritual ambazo sio mimi and I was losing my sense. Kwa hiyo niliongea na Zura, Zura kuna testimony amenipa za kwake za kuhusiana na yeye na mambo yake binafsi which I can't concern right now. Zimenibadilisha sana kuamini Mungu yupo. Umeelewa? Na hata mimi na yeye anachoamini ilikuwa ni Mungu, inabidi muda huu ndio uwe wetu, uwe wa sisi karibu zaidi. Because I think I know some things about her. Hata sikuamini angeniambia tena. Honey, I'm telling you. Sikuamini kwa sababu kwa kilichotokea. Me, I was provoked. I was witched. I was out of sense. Ushai kufanyiwa, kuna Waswahili watanielewa, kuna kitu kinaitwa mfarakano kwenye dunia ya kiroho. Mimi ni Mkristo ambaye nimeslimu juzi, kwa vitu vingi vya Kiislamu na madua nimevijua karibuni. So mfarakano ukifanywa hata wewe na mama yako unaweza kumuona mbaya. So don't try it. So mimi na Zuchu ni watu ambao saa hizi au hata sasa hivi nikimpigia she gonna pick up and she's my friend. Because now natangaza brand ambayo yeye na hivi vitu havihusiani siwezi. Lakini she's my therapy as I said last time. Mtu ambaye akanipoza muda wote nikiwa na hasira.
Okay, sawa. Kwenye page ya Maimartha tuliona Maimartha aliandika by the way, inasemekana kwamba wewe na I think alikuwa meneja wako.
Yeah. Tunaamua sikiliza Dazama, sitakuongea naye. Sikiliza Gigi, sitakuongea naye. Okay, whatever happens, mimi namruhusu mtu kulive path yake. Mimi kwangu ana nafasi ile ile na nampenda sana. I love her so much. Wherever she is, I love you and you know I love you and your family and I have you. I got you. Anachokipitia Zama hata mimi nishapitia. Kuamini watu kwa muda mfupi, kuwapa watu sikio, kusikiliza maneno ya mtu na kuamini wananipenda kuliko watu ambao walisimama na mimi kwa muda fulani. Mimi Zama amesimama na mimi kwenye kipindi ambacho hakuna mtu yoyote angesimama. Na ndio hiyo sababu Zama anamfuata ili kuharibu connection. You understand, right? Mimi nisingeolewa kama sio Zama hani. Kuniamini naweza kuolewa na nikatulia. So She can be anything no matter the world wants her to be. Mimi nampenda baby. Namkubali na namheshimu. Sababu ni one in a million kukutana na mtu kama yeye. Uongo nana? Hata mimi na unaona naongelea, Nana ndo anajua zaidi.
Sana. Yeah. Ni mtu ambaye nampenda sana, namjali. Kwa hiyo hata juzi tu alitoka amempigia simu na mimi nilikuwepo kwenye kikao.
Tulikuwa wote tumeongea.
Ni mtu ambaye anampenda sana Gigi, ni wanapendana.
Na mimi nampenda sana Zama.
Sema kuna vitu chini kwa chini vinatokea ambavyo vinamharibia Zama.
Tuachane navyo. Ulikuwa unasemaje baby?
Sema
Hiyo nayo nimalizia mwisho. Na imani kuna watu wanakutazama wewe kama inspiration.
Silver Elephant.
Yes, whatever, right? Unaambia kuna vijana wanapitia pengine kama ya kwako unapitia. Labda ni mchipukizi au wengine hawaonekani kwenye media.
Kuna vijana waishi kwenye Mungu.
Una ushauri gani?
Dunia sasa hivi kama imekuwa ukipita Instagram dakika 2 unaambiwa sio chukua kahawa asubuhi kwenye kiganja, chukua chumvi ya mawe kaangalia asubuhi, chukua sijui nini lala navyo karafuu, sijui inaondoa nini. It means the world is changing, the devil is arising because it's almost at end. Dunia inakaribia mwisho, kwa shetani anaongeza nguvu zaidi ya kuharibu kizazi chake. Anachoamini ni Gen Z, and we are not, trust me. We are gado. We are very sucker push. We are very Yani if you wanna destroy, destroy another thing, because Gen Z we are smart and Gen Z kama mwelewa.
yeah.
Unaweza kusema Gigi Gen Z huyu. Go Google honey. Millennials wanaanza kuanzia 90, wanaishia 96. From 97 they are Gen Z. Mimi nimezaliwa 98, yeah. So back to the point, Gen Z are very smart people. And back to the swali lako kwa swali tena. So nataka kujibu ukweli.
Nakwambia kwamba kuna wengine wanakutazama wewe vijana.
Hawa vijana naomba hivi wasimwache Mungu, alafu watajiwa na mapepo, kufutwa, makujaribiwa, ila wakumbuke kama nilichoongea mwanzo, Mungu hana secretary duniani.
Yeah. Na Mungu yupo.
Mungu akusema huyu ndio inabidi mumsikilize wanadamu ili aniletee habari zenu mimi niwasaidie. No, you need to fight for yourself. Mungu akikupa nafasi ya kukimbia, bro, usitembee. Kimbia. Yaani mvua mawe inashuka, unaambiwa umezikwa, umelogwa. Unasema no no no, mimi siamini mambo ya my brother. I'm telling you fact. Mimi mzungu sana. I live in the fact. Try. Kama una basi ya mambo, tafuta watu kuwa ni Musa, Mwamposa, mafuta, maji, whatever your face told you to do, find God. Kwa sababu dunia tunaoishi tumekuzwa kwenye kutafuta hela zaidi ya kumtafuta Mungu.
Silver, silver jamani, hizi sigara zetu tunatua pia. Tuna kitambaa cheupe Sinza, Tabata, Mbagala kwa Jessica Kikumbi.
Yeah, kitambaa. Yeah, tuna silver elephant tour na kitambaa cheupe.
Tunatua zetu, tunatua. Yaani tua ni kubwa sana. Tunaanzia hapa mpaka mikoani, mpaka nje, mpaka Dubai, yaani kote, mpaka Kenya.
Tuko lele lele clock it.
Yaani Silver ndo habari ya mjini kwa sasa.
Ila niombe kitu cha mwisho, mimi siwezi kuacha bila kwa Gigy Money. Baby, mtu anayekuloga na kuogopa, si akufuata akwambia sikupendi.
Yes. Na kwa nini mtu anakuroga?
Si unifuate niambia I hate you.
Akikushindwa kuroga anaenda kwenye vitu vingine.
Jamani, nawashukuru waandishi Silver Elephant. Hem, taja matawi, taja matawi. Taja matawi baby.
Branch zetu zipo Mbezi,
Mnakula nini waandishi on me today? Taja matawi baby.
Taja
branch zetu zipo
CEO.
matawi
Mbezi Mwisho, Mbagala, Kariakoo, Tabata and Bagamoyo.
Na tutapita kote na balozi wao, CEO wao.
kote.